Hello. Wewe ni nani unamtumia mwanamke wangu akupikie pilau afu usiku nakuja kulala kwake? How come?
Shemeji. Shemeji yangu.
Kwa nini nyinyi?
Sisi? Sisi nini?
Nataka kujua hawa watu wanataka nini kwenu? Na mliwafanyia nini? Na watu ni kina nani?
Tatizo unanichanganya shemeji, mimi unanichanganya.
Kwa hiyo mkutekwa.
Tulitekwa. Ai.
Ulitekwa wewe na nani?
Kwani Banzoka hajarudi tu nyumbani? Hajarudi? Hajaonekana.
Hebu naomba unijibu, na mambo mengi ya kufanya sana shemeji yangu.
Ila tatizo unanichanganya mimi. Shemeji.
Kwa maana hiyo hujui mambo ya utekaji?
Kutekwa sisi tumetekwa. Tumetekwa mimi na Banzoka. Kweli?
Sasa shemeji, kama mlitekwa, mmeachiwa lini?
Sasa nasemaje?
Nini?
Banzoka mshikaji wangu unazingua umalaya huo, umalaya tatizo.
Sasa
Shemeji kaja mimi hapa kanibananisha, kaniweka mtu kati, ananiuliza, najibu zaidi nashindwa, sijui nimwambie nini.
Sasa vitu vingi si unanitetea, kwani hujui kuunganisha story? Umemjibuje? Umemjibuje?
I say. Mimi na wewe tumemalizana. Nashukuru sana.
Nilijua tu ni wewe Jordan. Mungu wangu, ulaaniwe. Nitafanya nini mimi sasa?
Na pale unavyomuona yule baba hajatekwa, katoka kwa mwanamke.
Kasuku. Kasuku.
Yaani nakwambiaje? Alikuwa kafungiwa ndani bibi wewe. Yaani alikuwa kafungiwa ndani atoke nje kama mwali. Wewe unavyomuona pale yule akutekwa, wewe muone rangi ime nani rangi. Wewe mnuse. Mnuse tu vizuri utagundua kama huyu alikuwa hajatekwa.
Yaani mke wangu vipi?
Ah, jamani, mimi nilikuwepo.
Twende nyumbani mke wangu.
Ovyo. Anaweza kuwa ndugu ama rafiki, huyo huyo ndo akakusaliti.
Jordan, njoo na mazungumzo nawe. Nikupe taarifa. Nimeachana na Nono.
Kwa nini?
Ah, I say.
Siku zote alikuwa ananifanya kama zoba. Nisipokuwepo, ana mwanaume anamuingiza. Cha kushangaza zaidi, huyu mwanaume anamcommand ampikie machapati, sijui je, kitu nazi. I say. Hili limeniuma sana.
Kaka, na vipi umemjua mwanaume huyo?
Hakuzungumza chochote nilipompigia, na mpaka sasa hapatikani.
Da. Kweli shemeji ni nyoka. Na vipi je, utarudi naye tena?
Baridi katikati ya jua. Binadamu wabaya, adui hatoki mbali. Kikulacho kinguoni mwako, dunia nayo mbaya.
Na kufuata huko huko.
Forward. Kwa maumivu haya yaliyonisababishia, naweza kufanya vitu kama hivyo. Nyumba nimemweka mimi, na kila kitu kilichopo ndani nimenunua mimi, alafu ananizunguka. Ah! Baadaye bwana.
Sawa kaka.
Katikati ya jua. Binadamu wabaya, adui hatoki mbali.
Nono.
Tumegundulika mimi na wewe sasa hivi tujiandae kwa lolote, kwa sababu huna subra. Unanitumia tu vimeseji vya kishenzi vya kipuuzi, ilhali unajua kabisa mimi ni mwanamke wa mtu ambaye natarajia kuolewa. Yaani unaniharibia na kuchukia. Yaani nakuchukia wewe mwanaume. Angalia, Kendrick ameniblock kila mahala. Sasa nataka kuja huko huko ili tujue mbivu ni ipi na mbichi ni ipi.
Uko usije kabisa. Kwanza ametoka. Lakini pia hajanijua kama ni mimi. Kwa hiyo hiyo ndo bahati yetu.
Bahati kivipi wakati amevunja uhusiano wetu?
Tulia, nitavunja ile laini kwa sababu ile laini ni ya mshikaji wangu na usajili ambao umesajiliwa mule ni jina la rafiki yangu. Kwa hiyo yule ni kakangu. Mimi nitazungumza naye. Kwa hiyo usijali kabisa. Na vipi umekula? Yaani hasira zako unanimalizia mimi. Shamba mmoja.
Kwanza nikamwambia ukinipanda kwenye bodaboda yangu usinikumbate kiuno. Kwa sababu Tausi akinikuta hapa panakuwa sio Tausi, panakuwa pana tawanga. Eti mimi nimekulipa 1000, akamwambia baki na hela yako. Mke wangu akiniona hapa namjua kichwa kibovu. Akanacheka kabisa, na mimi ninavyokupenda sana mke wangu. Ikiwa kitaharibika. Nikamwambia niachie.
Samahani shemu.
Karibu shemeji, karibu.
Yeah, sikujua kwamba upo. Nilikuwa tu na hofu juu ya rafiki yangu nikasema ngoja nije kumpa kampani.
Okay. Karibu sana shemeji yangu. Karibu, karibu shemeji.
Nyamayao, Mungu ni mwema, amepatikana.
Kwa kweli hata mimi naona.
Kweli shemeji yangu.
Shemeji. Habari ya huko tokako?
Kusema kweli shemeji yangu njema. Kusema kweli njema, namshukuru Mungu kama unaona shemeji yangu.
Alafu najua wewe bado hujala mpaka sasa hivi. Ngoja nikakuletee chakula. Sawa.
Ule. Yaani rafiki yangu unavyonijali. Sijui nitapata wapi tena rafiki kama wewe jamani. Wewe umefanya nini? Umefanya nini?
Samahani kwa kuchelewa. Mimi ndio yule uliounganishwa.
Usijali, karibu.
Asante. Naomba niende nikaoge.
Sasa wewe unafaa vitu gani Nyamayao, unakuja hapa kufanya nini eh? Sasa unavyoona mimi ndio mafanya nyingi. Kasuku alikuja akanishtua mbio mbio. Ningefanyaje? Na huko alikuwa amenuna, amekasirika kila kitu. Ningefanyaje?
Sasa sikiza nikwambie, twende nyumbani. Twende nyumbani. Fanya namna yoyote humu ndani tutoke twende nyumbani. Umenisikia?
Ah, mbinu gani bwana? Fumo kwa kutumia akili. Wewe unafikiri jambo lilikuwa la mzamza hili? Mtu alikuwa amenuna hadi akawa amechukia kabisa kila kitu. Sasa mimi ningefanyaje? Hili sio jambo la kuchukua kawaida ya mwanamke. Mbona unataka kuchukua vitu rahisi rahisi?
Ningependa kujua ni usiku mzima au ni masaa tu? Maana nimekuuliza kwenye SMS na haujanijibu.
Unaweza kucheza muziki?
Kwa nini? Hiyo sio kazi yangu bro. Yaani hapa tuelewane, kazi ianze. Maana hata hivyo niko nje ya muda.
Najua, ila nataka ucheze muziki.
Toba. Uko sawa wewe? Okay. Itabidi uongeze hizo sasampa. Nijichetue. Maana mimi hamna kazi nisoifanya. Mchawi pesa tu.
Hebu nenda nyumbani wewe ndio uondoke hapa.
Hainihusu. Hainihusu hata kidogo na haihusiani. Nasema hivi, chakata vitu hapa tuondoke bwana.
Chakata.
Naomba tuondoke humu ndani.
Hivyo vitu sifanye bana vitu. Kuna nasumbua hivyo. Kwa ndio shemeji yangu.
Pole sana shemeji yangu.
Natumai utakipenda.
Nashukuru shemeji yangu.
Asante rafiki yangu. Pole shem, lakini unajua nini?
Na nashukuru. Shemeji yangu.
Yaani kikubwa tu yani upo salama.
Kumshukuru Mungu. Ni kwa shemeji yangu.
Yaani nilikuwa na hofu nasema jamani mume wa rafiki yangu, jamani shemeji yangu kapatwa na nini mimi jamani?
Hata sio na shida shemeji yangu. Aha.
Asante rafiki yangu kwa chakula.
Asante pia.
Sasa mke wangu mezani, ngoja nikapumzike kidogo kwa sababu mwili umechoka, maana viungo vyote naona vina havishikani. Shemeji yangu, mimi nikutakia siku mwema, basi tutaonana.
Haya, wewe nenda tukapumzike, mimi nitalala hapa kwa sababu jamani, yani nimenusurika kubakwa.
Kubakwa?
Walikuwa wananibaka hapo kwenye hicho kichochoro chenye giza giza hicho. Bahati nzuri tu yani kuna kaka katokea ndo kanisaidia, ndo mpaka nimefika humu ndani kwenu.
Sikiza Nyamayao shemeji yangu. Nenda kale kwako bwana. Sisi chumba cha wageni hatuna.
Hapana mume wangu, hicho kitu hakiwezi kufanyika. Atalala hapa hapa. Mbona nafasi ni kubwa tu, utalala hapa. Nitakufunika vizuri. Kama utahitaji company, mimi mwenyewe naweza nikaja nikalala hapa. Alafu utaondoka kesho, kila kitu kishakuwa shwari, sawa?
Sasa sikiza shemeji yangu. Kwa sababu unajua unasema mambo unaogopa ogopa, ngoja mimi nichukue shati nikusindikize shemeji yangu. Unasemaje? Si ndio? Si ndio mke wangu?
Sio uta. Tuta.
Sa rafiki yangu, wewe umechoka. Akinisindikiza tu shemeji inatosha. Kwani kuna shida gani?
Hapana bwana, ujue ni wangu. Siwezi kuchoka kwenye jambo lako kabisa.
Basi sa rafiki yangu, sasa sikia, wewe baki tu na mume wako hapa. Mkande kande, maana najua tu naye atakupa michoka. Mimi nitaenda mwenyewe, hamna shida yoyote, nitakuwa salama.
Hivi Jordan, wewe ni kiziwi?
Usiniambie kauli hizo ukajiona shujaa, nitakuharibia siku yako dakika 0.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Usiku mzima sijalala kwa ajili yako. Alafu unajua kabisa kaka yako anakaribia kuleta mahari na tayari nyumbani wanamngojea. Hey, dakika za jioni Jordan unakuja kuniharibia kweli?
Acha mapepe. Nimekwambia nitazungumza naye jana yenyewe hajalala nyumbani.
Nini? Alilala wapi?
Ananiuliza mimi tena.
Ah, alhamdulillah, asante Mungu kwa uhai mwingine.
Unajua vizuri kuongea na Mungu wako. Kwa nini usimuombe akakuondolea hilo pepo la umbea?
Hey, we Nyamayao wewe. Haya, huko ulipohamia mpaka hapa kwangu umetumia nauli shilingi ngapi? Natumaini kitakuwa kimekuleta kitu cha maana kabisa.
Wewe koma. Tena unikome kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mamako. Mimi ni bibi yako mpaka unanichezea nywele?
Mbona unanishtua udugu wangu kwa maneno yako? Hayo maneno yako utakuja kuzua taharuki bure kwa majirani zangu. Na umesahau kama mimi mtu wa maana kabisa. Sina ugomvi na mtu, sina shida na mtu, mtoto wa watu, mimi mtoto wa maana kabisa. Nalindwa mimi na malaika wa Bwana. Haleluya.
Hakuna malaika ambaye anaweza akaacha shughuli zake aje kukulinda mtu kama wewe. Labda hao mashetani wenzako ndio wanaweza kukulinda.
Chunga maneno yako Nyamayao. Chunga maneno yako.
Kwa nini ulinifuatilia mpaka ukajua ninapoishi?
Ushankera. Haya, kuna ubaya gani? Au kuna tatizo gani kaka kama mimi mtu wa maana, mtu mwema kabisa kujua anapoishi dada yake? Tatizo liko wapi hapo udugu?
Wewe sio kakaangu. Kaka zangu wote ni Wanyakyusa. Kwani wewe ni kabila gani? Maana nimefuatilia kwenye makabila yote hakuna mtu mwenye tabia ya ajabu kama ya kwako wewe.
Sasa hapo ni kumuingilia Mungu katika uumbaji wake. Yaani ukitaka kuniuliza mimi ni kabila gani, huko ni kumkosea Mungu bure bila hata gharama yoyote. Bure kabisa unamkosea. Mimi mwenyewe historia yangu kwanza mwenyewe sijijui. Nimeambiwa tu nimeokotwa kwenye mti, tena mti wenyewe wa mwembe.
Niambie, nataka kujua mpenzi wangu alilala wapi? Ah, jamani. Hii sio kawaida yake kabisa. Yaani itakuwa nimemvunja moyo, nimemvunja moyo, nimemvunja moyo sana. Jordan, tafadhali nakuomba, saidie kuongea naye.
Sawa, nitakusaidia kuzungumza naye, ila tu ndani, si unajua siko sawa.
Hauko sawa kwenye nini?
Unajua.
Sahau.
Yaani wanawake wengine jao kishenzi yani.
Kwa hiyo ukitaka kujua mimi ni kabila gani, labda unichukue ukanipime DNA. Subiri ndugu, subiri. Subiri. Subiri nikupe umbea. Subiri. Hivi vitu havihitaji hasira. Hivi unajua kama Banzoka alitekwa? Unayo taarifa hiyo? Kaka wa watu yule ametekwa na pikipiki ikashughuliwa. Sasa mimi kinachonifanya nijiulize, unajua swala la mtu kutekwa na kuibiwa pikipiki sio la kulizungumzia kama hivi watu wanacheka, wanafly, mnajadili kama hivi, kwa sababu sio swala la kawaida.
Na kingine sasa, baada ya yeye tu pikipiki yake kuchukuliwa, kuna kamtu sasa hapa mtaani nako kakaama. Baada ya kuama
Nikwambie kitu, hakuna utekaji wa namna hiyo. Maana alipo tu pale, hata hesabu ya jioni 10,000 inawezekana isifike. Na ile tabia yake kubebeba wanawake bure, alafu unaniaminishaje kwamba mtu ametekwa?
Umeongea point sana. Mwanetu anamtesa tu mkewe. Mimi najiuliza kwa nini waliopata wake wema huwa hawajielewi? Mimi demu wangu ni kichaa kinoma, lakini nampenda kishenzi. Eh? Angalau angekuwa na haiba kama huyu shemeji yetu, ningemwoa mapema. Lakini sasa sina ya bahati.
Alafu ipo siku shemeji yetu atagundua, na akijua pale ndoa hakuna.
kakaacha upuuzi wake umo umo ndani, kakahamia sehemu nzuri kabisa, luxury kabisa. Sasa hapo mimi ninachokiona huyo mtu serikali inatakiwa ianze naye, imkamate, imchunguze, huyo ndo atakuwa mshtakiwa namba 1.
Yaani unataka kusemaje semaje labda? Eh? Ina maana unataka kumaanisha kwamba mimi ndo niliyemteka.
Aha. Kisu kimegonga kwenye mfupa. Haya, wewe pikipiki ya Banzoka umeifanya nini? Toba.
Sikiza nikwambie. Koma kunifuatilia. Hii ni mara ya mwisho nakwambia, na ninakupa onyo kwa mara ya mwisho. Sasa wewe endelea kujifanya kwamba ni mpekuzi mfukunyuku kama BBC. Nitakumaliza.
Ha. Nyamayao wewe dada jambazi usiotumia silaha. Yaani macho yako tu kikapua kwapu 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 unaibia watu. Ha. Mungu anakuona. Na wewe una moto wako special kwa Mungu wewe. Wewe blue blue ule.
Hawawezi kuachana, ndo kama mnasubiri waachane, na ndo kama ndo dua zenu hizo. Rudini tena mkapige dua mlikopiga. Wale hawaachani.
Mimi sikusema kwa ubaya ndugu yangu, wala usije ukanifikiria vibaya, ila kwa tabia ya ndugu yako, kama mkewe akigundua kuna ndoa tena pale, itabakia ndoa.
Itabaki.
Sasa huo ndio ushabiki mandazi huo. Tena rafiki yako mshamba, tena mwambie ni mshamba tu. Tena mwambie mimi nimesema yeye ni mshamba. Haya mambo ya kujitekateka hayo yalikuwa zamani huko polisi wanavaa kaptula. Sasa hivi atakuja siku apigwe picha yule anatoka kwa kimada chake na kanga yake yule. Dunia itaona. Dunia itaona.
Sema nyi wanangu mmekalia majungu sana. Muda wote mnakaa majungu. Fanyeni kazi wanaume, muda wote pepepe. Sele, fanyeni kazi.
Tena na wewe utafute pikipiki. Sio unazurura zurura tu kutwa kama kuku kapata vifaranga. Umehama kijiwe hiki, umehamisha kijiwe hiki, tengeneza uaminifu, bosi akupe chuma uingie rodi.
Nakuheshimu ndugu yangu, nakuheshimu.
Ila umempiga pabaya.
Ah, Jordan.
Kaka, salamu.
Naona mambo safi.
Tunaweka vizuri hapa jiko likae vizuri.
Ndio vizuri.
Yeah.
Eh, bwana.
Na vipi mchana leo tutakula nini kaka?
Ah, kwa upande wangu mimi sina njaa. Ila natamani kutengeneza juice. Nataka nitengeneze juice. Afu niingie YouTube. Nichukue maujuzi fulani hivi.
Na vipi yule mtu sasa? Ulimpata?
Mwanamke mwenyewe ndo mjinga. Achana nayo hayo. Sasa okay, ndo nimempata, nitamfanya nini?
Lakini msamehe nono kakaangu, mpo kwenye hatua nzuri, ni shetani tu alimpitia.
Na kama shetani, bora umempitia kabla sijamuoa. Maana huyo shetani amenisaidia sana.
Kwa maana hiyo umemwacha, ina maana hakutakuwa na mipango ya harusi, ndio?
He, umehamia hapa?
Wewe naye au umeambiwa hapa kwake? Huyo alivyokuwa na mashoga wengi hivi unafikiri ataacha kutangatanga popo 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 popo?
Ni kweli hapa ni kwa mwana jamani, karibuni ndani basi.
Asante. Nilikuwa tuna wasiwasi na wewe. Unajua jana vile ulivyoondoka nijisikia sana vibaya. Kwa hiyo nikamwomba Kasuku aweze kunisindikiza tuje kukuona. Nashangaa eti ananipandisha daladala.
Siku moja moja na wewe unatoka udugu. Unakaa kaa ndani tu kama zindiko. Ha? Na ndio maana unaibiwa mume.
When I'm done, I'm done. Sina comeback. Unajua Nimekuwa mkweli sana kwake. Hata sina haja ya kujielezea, unajua kila kitu. Ameshindikana na mimi nimeshindwa.
Ah, hapana bro bwana, usifike huko, usifikie hatua hiyo. Utakuwa unavuka mipaka.
Na kama ni kuvunja mipaka, yeye ndo ameanza kuvunja mipaka. Take it easy.
Sawa kaka.
Wewe nichukue maujuzi hapa YouTube vizuri, nitarudi tena
Ah, mimi narekebisha basi hapa kaka.
Kasuku. Aibiwe Mungu kwa ni huyu mtoto mdogo.
Nyamayao. Nyamayao unanijua vizuri kabisa. Unanijua timbuli langu.
Acheni sasa kugombana. Mimi mambo kama hayo siyataki kabisa. Naingia zangu ndani.
Kwa nini umemleta hapa? Kwa nini umemleta hapa wewe Kasuku? Mbona unakuwa hivyo?
Yaani wewe badala uende ndani huko ukafiche vitu vya Banzoka, uko bize unataka kupigana na mimi au unataka kunipiga? Haya, nipige, niue.
Yaani wewe nakwambia hivi, hatujamalizana. Nitakuonesha. Wewe umezidi kunizoea. Nakwambia nitakutia kilema mimi. Mwangalie mpumbavu mkubwa wewe.
Sasa mimi kosa langu liko wapi hapo? Kafiche vitu huko. Huyu nasikia raha mie.